Nataka nikwambie hivi, mtu anafaidika na msamaha wa Mungu ikiwa yeye mwenyewe ana neema ya kusamehe. Najua umeandika. Mtu anapata msamaha wa Mungu ikiwa ana neema ya kusamehe wengine. Kama huwezi kusamehe watu, jua na wewe ukienda kutubu, Mungu nisamehe, hakusamehi. Hii ni sheria. Mathayo 6:12. Utusamehe deni zetu kama sisi tunavyowasamehe. Kwa hiyo kama hatusamehi, hatusamehewi. Mbili, kusamehe wengine sio tendo la hiari, ni tendo la lazima. We don't opt to forgive. It is mandatory to forgive. Hatuchagui huyu tunamsamehe, huyu tunambania. No, we forgive kwa sababu hii ni sheria. Anasema bali msipowasamehe watu makosa yao, wala baba yenu hata wasamehe ninyi. Kwa hiyo kama hatusamei, baba naye hatusamei. Haijalishi sisi ni watoto wake wazuri namna gani. Tatu, uponyaji wako unakuja kwanza kwa wewe toba yako kukubaliwa. Yaani Mungu akubali toba yako, akusamee, uponyaji unakuja. No repentance, no healing. Kwa hiyo mwanadamu hatakiwi kushupaza shingo, asamehewe. Sasa kuna changamoto hii ambayo nitaieleza hapa, maana hichi ni kifungo ambacho kinazuilia wengi wasimuone Mungu, kutokusamehe. Nataka nizungumze kipengele cha kutokusamehe. Nisikilize vizuri sana. Kitu cha kwanza, fahamu kutokusamehe ni utumwa. Unakuwa mtumwa wa yule uliyemshikilia. Kitu cha pili, hali ya kutokusamehe ni kielelezo, ishara, ni indicator kwamba huyu mtu hajakomaa, hajapevuka kiimani. Mtu yeyote ambaye amepevuka, amekomaa kiroho, ni mwepesi kusamehe, kwa sababu anaijua hiyo sheria, kama usamehi usamehewi. Jamani, linaingia vizuri? Yaani mtu ambaye anashindwa kusamehe, mimi yani limekaa moyoni siwezi kusamehe. Ujue hii, yani ukimwona tuna mazungumzo anavyojiachia, huyo ni mchanga kiroho. Waliokuwa kiroho wanasamehe. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Lakini nataka nikwambie hivi kwa habari ya kutokusamehe. Ile hali ya kutokusamehe, ile hali ile ni mimba. Yaani mtu yote ambaye asamehi katunga mimba. Mimba ya gani? Mimba ya uchungu. Kwa hiyo atazaa mtoto. Mtoto ataitwa nini? Maumivu. Mtoto ataitwa nini? Mateso. Mtoto ataitwa nini? Magomvi. Maana magomvi hayataisha. Unajua ukiwa umemkasirikia mtu kila siku unagombana naye. Kwani unagombana naye kwa sababu kuna mimba ulitunga wewe. Na mtoto kazaliwa. Na huyo mtoto ndiye anayekuchosha. Magonjwa, mtu yeyote ambaye ana uchungu, magonjwa yanamfuata. Jamani, uchungu sio kitu kizuri. Uchungu ni mtoto wa nini jamani? Kutokusamehe. Na nataka nikwambie hivi, kutokusamehe ni funguo anayomiliki mtu. Funguo ambayo inafunga baraka zake. Yaani ukiwa tu na roho ya kutokusamehe, umeshafunga baraka. Umefunga milango ya baraka. Umefunga milango ya neema. Hutapokea neema ukiwa na hiyo kitu. Mara kadhaa nikiombea watu, nikiwa nawekelea mkono, kuna watu Bwana ananiambia huyu usimwombee. Namuuliza vipi? Anasema mtenge pembeni, mpe mtu aongee naye, ana uchungu moyoni, hawezi kupokea. Mtu yeyote ambaye ana uchungu moyoni hapokei utukufu wa Mungu, hapokei neema ya Mungu, hapokei maajabu yoyote, hapokei uponyaji.
Isipokuwa uchungu ulio ndani unazalisha watoto wengi, magonjwa, magomvi, hasira, yani kuchukiwa. Maana wewe ukichukia na wewe utachukiwa. Usipompenda mtu yule ambaye umpendi, na yeye automatically hakupendi. Mungu awasaidie. Biblia inasema kwa habari ya Kaini, walipokuwa wamesogea mbele za Bwana wote wametoa matoleo yao, Mungu akaongea akasema, nimefurahishwa leo na ibada iliyofanywa na Habil. Kaini akakasirika, ndani kukajawa uchungu. Ule uchungu ulimpelekea kwenda kufanya mauaji. Kabla ya mauaji Mungu alimwambia tubu dhambi hiyo, maana kama hutatenda vema hautapata kibali, ila ukitenda vema kwangu unapata nini? Kibali. Anamwambia tubu, maana hiyo dhambi naiona inataka kukumaliza. Mwanaume wala hakutubu. Kilichofuata ghadhabu imezaa hasira, imezaa chuki, kaua ndugu yake Esau na Yakobo. Baada ya kubariki, kabla hajabarikiwa Yakobo, Esau na Yakobo walikuwa ni mtu na kaka rafiki kweli kweli. Siku Yakobo amebeba mbaraka, mbaraka ambao ulitakiwa utangulie kwa nani? Kwa Esau. Anamwambia baba yake, tafadhali naomba nipe mbaraka mwingine. Baba yake akamwambia nakupa, lakini ule wa Yakobo siwezi kuutangua. Yakobo atakuwa juu yako, atakuwa kichwa, atakuwa bosi wako, atakuwa kiongozi wako, atatajirika, atakuwa bora kuliko wewe. Akamwambia sawa, ila mimi nipe cha kwangu. Akamwambia chukua hichi. Alipotoka pale, Biblia inasema akawa na roho ya hasira na uchungu. Akasema, akapanga mpango wa kumuua. Mama yake akapata taarifa, akamwambia we toroka. Nataka nikwambie hivi, kuna watu hawaridhiki, hawafurahi wanapoona Mungu anakutumia. Wanaona wivu. Kuna watu watapambana kuona ulichopewa na Mungu kinaharibika. Yaani kuna watu hawaridhiki waone kuna mtu anainuka mbele ya macho yao. Hawa ni watu wa aina gani? Yaani wao automatically wana roho ya kutokusamehe. Kwa hiyo roho ya kutokusamehe huwa inazalisha chuki ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna, kuna hekima ya kujitenga na watu hao. Nitaieleza hapa chini. Kwa sababu Yakobo alipochukiwa na nani? Na Esau, ilibidi mama aje na hekima. Na hii hekima nitaieleza. Ile hekima aliyokuja nayo alimuokoa Yakobo. Kama mama asingekuja na ile hekima, inawezekana kabisa Yakobo angeuliwa na Esau kama Habili alivyouliwa na nani? Kipindi cha Kaini na Habili, wazazi wao walijisahau. Ila ukweli Habili hakutakiwa kufa. Habili hakutakiwa kufa. Kwa sababu Mungu alikuwa na ajenda ya kukitumia kizazi cha Habili. Ilibidi Mungu aruhusu mtoto mwingine azaliwe anaitwa Seti. Aje atumie uzao wa Seti, sio uzao wa Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Nizungumze kidogo kwa habari ya uchungu. Kuna aina tatu za uchungu. Nazungumza kuhusu maisha yenu ambao ni kibiblia. Kuna uchungu ambao mtu anazaliwa nao tumboni kwa mama yake. Yaani huu tunaita uchungu wa kuzaliwa. Baba yako, mama yako, ama mmoja kati ya hawa wazazi alipitia mateso, alipitia maumivu, alipitia kukataliwa na mawifi na mashemeji. Hakupendwa na wifi wala shemeji. Hata wakati wa kubeba mimba ana uchungu. Yawezekana alikuwa anapigwa na mume wake.
Inawezekana kulikuwa kuna masimango fulani. Yule mtoto anapokaa tumboni, ile roho ya uchungu ina manifest mtoto akiwa yuko tumboni. Utaiona hali ya huyu mama akiwa mjamzito ni ya mateso mpaka anakwenda kujifungua. Nisikilizeni kweli. Asilimia kubwa ya wanawake wanaozaa kwa visu ni matokeo ya kutunza uchungu ndani. Mwanamke yeyote ambaye ana uchungu ana asilimia ndogo ya kupushi mtoto mwenyewe. Hivi naeleweka? Mwanamke yote ambaye ana roho ya uchungu kweli kweli ndani ana asilimia ndogo ya kupushi mtoto. Mwanamke yeyote ambaye amebeba mimba ana raha na amani mpaka anajifungua ana asilimia kubwa ya kupushi mtoto. Yaani ikija operation, huyu akiwahi kanisani akawekelewa mkono, operation inafutika. Ila huyu ambaye ana uchungu hata akienda kuombewa, nisikilizeni, hata akienda kuombewa, kwa sababu ule uchungu haujaondoka, yale maombi hayafanyi kazi. Mtu mwenye uchungu anafanya biashara ziendi, hata akiwekelewa mikono kwa jina la Yesu biashara ziende, haziendi mpaka uchungu ufanye nini? Toke. Maana yeye anasema lindeni sana moyo kuliko kitu kingine, maana humo ndiko ziliko chemchem za uzima. Moyo umegafirika, moyo hauna amani. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona nani? Sasa moyo wa mtu hauna usafi, umejaa uchafu, takataka, hawezi kumuona Mungu hata ombewe namna gani, mpaka kwanza moyo utakaswe. Hii ni aina ya kwanza ya uchungu mbaya sana. Yaani mtoto aliyezaliwa na mama mwenye uchungu, mtoto ni mwenye hasira hasira. Mwe kuona kuna vile vitoto yani kidogo, yani kitoto kinarusha ngumi mateke, kinapiga hata mamake. Mwe kuona hivyo? Sijui wewe mtoto wako ule mzao wa namna gani. Mtoto yote ambaye amezaliwa kwenye uchungu anaumwa umwa ovyo, kwa sababu anapata mashambulizi toka akiwa wapi? Tumboni. Anaugua ovyo. Na mtoto yote ambaye ana afya nzuri, sio kwa sababu ya uji. Unasema weka uji huu, weka uji huu, weka hichi, weka Blue Band, mtoto akila hivi anakuwa na afya, anakuwa na nguvu na virutubisho. Hakuna. Virutubisho ni vya kiroho. Sema amen. Mababu zetu na mabibi zetu huko zamani hakuna Blue Band, hakuna nini, toto linapigishwa miuji tu mikavu na linanenepa, lina afya. Kwa nini mitoto yetu inapigishwa kila kitu na halina afya? Shetani ameingia wapi? Kwenye tumbo, karibu. Uchungu wa pili. Mmekaa kimya. Fresh kabisa. Hili somo linakusaidia wewe kwa sababu uponyaji kwa mtu ambaye ana uchungu hautokei. Lazima kwanza moyo wako uwe nini? Safi. Yaani mtu ambaye moyo wake ni safi ndo anahudumiwa kwa wepesi na kwa haraka. Mtu ambaye moyo wake umechafuka itachukua muda kwanza apewe maandalio. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya nani? Jawabu la ulimi latoka kwa nani? Kwa hiyo huyu mwanadamu anahitaji kwanza kuandaliwa kupokea jawabu la Mungu. Kama hajaandaliwa hapokei. Na Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia neno la nani? Imani haiwezi kukaa mahali ambapo moyo umeharibika, haiwezekani. Atajiita wa imani na utamwambia mbona wewe una imani? Atakugomea, sasa mimi ni wa imani, nina imani katika jina la Yesu. Haimaanishi kwamba ukilitaja jina la Yesu wewe una imani. Naongea vitu vikubwa kwenu. Mungu awajalie neema kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awaondolee mioyo hiyo, mioyo. Mahali fulani Yeremia anasema Mungu anauondoa mwili wa nini? Jiwe. Kwa nini kuna jiwe humo ndani? Uchungu, hasira, ghadhabu.
Ukiwa unaingia kufanya maombi, usiingie kufanya maombi ukiwa una uchungu. Mwambie Mungu, shughulika moyo wangu, ondoa takataka, Mungu nipe furaha. Yaani ukiona amani imeingia ndani ya moyo kapa, ndo anza kumwambia Mungu unataka nini. Hujaona hiyo amani imeingia kapa, ukiongea maombi yako yanaishia hapo hewani, hayaendi popote. Kwa sababu nimesema roho ya kutokusamehe inafunga mbingu. Yaani shetani hafungi, wewe ndio unafunga. Aina ya pili ya uchungu ni ile ambayo mwanadamu ameshuhudia kuna mwanadamu mwingine anateseka, anaumia. Kwa mfano, wapo watoto wameshuhudia mama zao wamekufa kwa sababu ya ngumi ya baba. Mtoto wa kike anasema siolewi tena. Yuko mtoto wa kiume ameshuhudia mama yake akifanya vituko, akimuumiza baba yake. Mtoto wa kiume anasema sioi. Mpaka anatoa maamuzi ya kudumu ya maisha. Ina maana huyu ana uchungu. Hajatendewa, ila kashuhudia baba yake mama yake akitendewa, anafanya maamuzi. Huyu anahitaji counseling. Tatu, uchungu unaotokana na kutendewa mabaya. Kuna watu wamekufanyia mambo magumu mabaya, umejawa na uchungu. Hizi zote aina tatu. Sasa mwanadamu ambaye amebeba pakeji zote tatu, huyu mwanadamu ni hatari sana. Huyu anaweza kuwa muuaji. Yaani kazaliwa na uchungu, kashuhudia walio na uchungu, na yeye mwenyewe katendewa. Yaani ana pakeji zote tatu. Huyu mwanadamu ni hatari. Ukichukiwa na mtu wa design hii, huyu yani ukisikia kuna yule mtu anasema sitaki kusamehe kabisa, huyu ana package zote ngapi? Sitaki. Bwana tukae kikao, sitaki. Tukae kikao, anakutukana kabisa na wewe mwenyewe unayetoka, anaachilia tusi. Kidogo na mimi niliachilia hapa kama mfano. Nimegundua kumbe mimi mchungaji. Si unajua tulikuwa tunafanyaga kule. Shughuli inatoka toka pa. Jamani, uchungu sio? Wewe angalia hapo package ipi unayo. Kama una zote tatu, ukitoka hapo nenda hii wiki yote nenda kakae na Mungu vizuri akusaidie. Kwa sababu bila yeye huwezi kutoka kwenye hicho kifungo. Unaweza kuwa unakazana, shetani achia, shetani, ila wewe mwenyewe ndo nani? Shetani wa maisha yako. Kwa sababu Biblia inasema kama hujaachilia na wewe uachiliwi. Kama hujasamehe na wewe usamehewi. Kama kuna kifungo kinachowatesa sana waumini ni hapa. Nitaeleza njia mbili za kusamehe. Njia mbili za kusamehe. Namba moja. Bwana wewe kamera inashika vizuri. Nataka kuongea na Watanzania leo. Namba 1. Kiingereza tunasema forgive and retain. Namba 2, forgive and disconnect. Forgive and break. Namba 1, samehe kisha endeleza mahusiano. Namba 2, samehe kisha vunja mahusiano. Two ways to forgive. Sasa nitaeleza. Yaani mimi acha niwafundishe tu. Kwa sababu wakati wa kuruhusu nguvu ya Mungu, mtu ambaye amekaa vizuri ni rahisi nguvu ya Mungu inapenya tu. Samehe bure. Nazungumza hilo la kwanza. Kuna watu inabidi uwasamehe, alafu undugu fanya nini? Uendelee. Siwezi, mke wangu amenikosea, basi ninamsamehe alafu navunja ndoa. Sasa kila mwanamke nitakayeishi naye akinikosea namsamehe, navunja ndoa, nitaoa wanawake wangapi? Lakini mimi natakiwa kujua kwamba natakiwa kusamehe bure bila hata kuombwa nini? Msamaha. Yaani hiyo ikae kwenye akili kwamba kuna wakati Anayekukosea hataki kutubu, hataki kukuomba msamaha. Wewe kwa faida yako msamehe, ili usibebe roho ya uchungu bure. Mbili, usimzingatie mtu anayekuumiza mara kwa mara. Mtu yoyote anayekuumiza mara kwa mara mpuuze. Yaani usimzingatie, usimpe nafasi, usimpe muda wako, usimpe chochote ambacho Biblia inasema usimpe ibilisi nafasi. Yaani usimpe mtu anayekuumiza nafasi ya kuumize tena. Ameshakuumiza mara moja, msamehe. Ukishamsamehe weka mpaka, weka line, asije tena kwenye 18 zako, maana akija akizoea atakuumiza tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, mute. Unaweza kumute mahusiano. Unasema kuanzia leo hii miezi 6 huyu ameniumiza sana, amenichokoza. Kama yuko mbali unamblock, unasema namlamba block miezi 6. Tusizoeane. Maana nikiongea naye tu huyu naumia. Kwa hiyo bora nisiongee naye. Umemute. Ila undugu upo unaendelea. Sema amen. Nani ananielewa mndani? Punga mkono namna hii. Nimalize mimi. Unamsamehe mtu alafu unamuombea. Hiyo muhimu. Mungu pia alimsamehe Adamu. Hakuvunja mahusiano na Adamu. Daudi alikosea, Mungu alimsamehe. Hakuvunja mahusiano na Daudi. Wapo watumishi wengi tu wa Mungu walikosea, Mungu aliwaadhibu. Maana anasema yeye huwa anawarudi watoto wake. Sasa tuzungumze hii habari ya kusamehe alafu unafanya nini? Unavunja mahusiano. Mungu akusaidie kuelewa haya. Samehe kisha waondoe au muondoe kwenye maisha yako. Yaani kitu cha kwanza, usimuondoe mtu kwenye maisha yako kabla hujamsamehe. Msamehe kwanza, alafu unamuondoa. Huyu ni mtu gani? Yule uliyemwalika kwenye maisha yako. Wewe ndio umemwambia njoo. Amezingua, bwana we nenda. Yawezekana ni mdada wa kazi. Nenda, ila nimekusamehe. Huko na mdada wa kazi pale nyumbani, alafu wewe ukiwa umepotea, umesafiri, mdada wa kazi analala na mumeo. Alafu umekwisha shuhudia kweli amelala na mumeo. Hawaza nimekusamehe, ila kwa kuwa sina mdada wa kazi, endelea tu kufanya kazi. Ha, jiandae. Kwa sababu vikinoga anahamia kule. Sema haleluya. Hawataki tena. Sema haleluya. Wadada wa mama wewe. Vikinoga anafanya nini? Kwa hiyo ondoa, samehe, lakini fanya nini? Ondoa. Maana akihamia kule utaanza kuingia kwenye maombi ambayo unaweza usijibiwe. Kuna nyingine, samehe ila jiondoe kwenye maisha yao. Hapo kuna watu unawaondoa, lakini hii jiondoe. Samehe ila wewe jiondoe kwenye maisha ya watu hao. Inawezekana ni kazini. Unawezaje kufanya kazi mahali ambapo pana manyanyaso, pana mikandamizo, hakuna haki? Uko tu kazi sasa. Mimi bwana, maadamu tu napata kipato, acha tu niende, ila wananitesa sana, nakosa usingizi, unapata pressure kwa ajili ya kazini. Ha. Kwani hamna kazi zingine za kufanya? Mwambie jirani yako, mwambie kwani hakuna kazi zingine za kufanya? Nani amepokea hilo? Haya maelekezo. Jiondoe, samee, lakini fanya nini? Jiondoe. Kwa sababu bila hivyo uchungu utakaa na wewe, na uchungu ni kitu kibaya sana. Uchungu umewazuia waumini watakatifu wengi sana kumuona Mungu.
Yesu anasema heri wenye moyo safi watamuona Bwana. Hawana moyo safi na wapo kanisani. Hawana moyo safi wanaimba kwaya. Hawana moyo safi ni viongozi. Hawana moyo safi ni watoa huduma. Hawana moyo safi, hawawezi kumwona Mungu. Hao wanapoteza muda kwa sababu tu anang'ang'ania, niko mahali fulani, niko mahali fulani, mahali fulani, nikiondoka nitaenda wapi? Nikiondoka nitaenda wapi? Mungu ana vingi bwana, ana vingi. Hii Arusha ya kwake, Dodoma ya kwake, Iringa ya kwake, makampuni yote hayo, wawekezaji wote ni wa kwake. Mungu anaweza kukuchomeka popote. Sema amen. Sema amen. Hii ni kwa ajili ya watu wenye moyo mkuu, wana focus, wana vision. Mtu ambaye hana maono akikaa mahali anasema nitafia hapa hapa hata kama